Mchecheto kuhusiana na siasa za mwaka wa 2022 tayari umeanza kupamba moto, huku mpango wa ripoti ya BBI ukitarajiwa kuwa tayari mwishoni mwa mwezi huu. Hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi, ambaye amezungumza hii leo katika kaunti ya Migori wakati wa mkutano na wajumbe.
And as a party that is founded on principles of social justice, we are saying unequivocally that Obado should leave office immediately.
Mbadi anasema kwamba ODM ni chama cha haki ya jamii na demokrasia kwa kuwa viongozi wote wanatakiwa kuwajibika. Hii inakuja hata wanachama katika kaunti ya Migori wakipewa wiki moja tu kutokeza hoja ya uwekezaji katika bunge.
Wacheni mambo ya matusi. Kama mnataka siasa ya objectivity, let us see that objectivity from your side. And the deputy president must now stop hiding behind his pseudo MPs, sending them to abuse everyone across the country, including his own boss. If he is man enough and he has those people and God, step out, kuja alafu tukutane.
Inapaswa kukumbukwa kwamba hoja ya uepushwaji imeshindwa kuanza wiki iliyopita kufuatia maoni tofauti miongoni mwa wajumbe wa bunge la kaunti.
National Party chairman.
Ni matamshi yaliyoungwa mkono na seneta wa Migori Ochilo Ayacko, ambaye amesema kuwa Obado anafaa kutii amri zilizotolewa na chama cha ODM na kujiuzulu. Wakati huo huo, mbunge wa Nyatike Tom Ondege na mwenzake wa Uriri Mark Nyamita wameonya wabunge wa Tangatanga kuheshimu viongozi wote walioteuliwa. Faith Anyula, K24, Wikendi.